Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni, Mungu uliyetupenda hata ukamtuma mwanao wa pekee Yesu Kristo ili afe kwa ajili ya dhambi zetu. Tunakushukuru sana Mungu kwa ajili ya neema hii ya wokovu. Si kwamba tunastahili kusimama mbele yako kwa matendo yetu, bali ni kwa neema ambayo Mungu tunaipata kupitia kazi ile ya msalaba ambayo mwanao alijitoa ili kwamba mimi na mwili wa Kristo kwa ujumla tupate kibali mbele zako. Nasi tunakushukuru kwa ajili ya neema ambayo umeachilia. Asante hata kwa ajili ya watumishi wako wa Mungu kila mahali ambao Mungu umewaita kwa jina lako kwa ajili ya kufanya kazi katika shamba lako. Nami ninaomba kwa ajili yao ili kwamba sote Mungu tuzidi kuyatenda yaliyo mapenzi yako. Nakushukuru kwa ajili ya kibali ambacho tumepata siku ya leo kwa ajili ya kujifunza neno lako. Naomba Mungu watoto wako wasisikie sauti yangu, bali wakasikie sauti yako na neno lako. Naomba Roho wako Mtakatifu Mungu akanisaidie kunena neno lako katika ujasiri na maarifa na hekima itokayo kwako. Nakaribisha uwepo wako na nguvu zako katika kipindi hiki tutakapokwenda kuanza mpaka tutakapokwenda kumaliza. Ninaomba haya machache nikikushukuru katika Kristo Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu ambaye imempendeza siku ya leo tena tuweze kujifunza neno lake. Na naamini kwamba katika somo la leo ambalo Mungu ameliachilia litazidi kutusaidia kuwa na kiu ya kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutakwenda kuangalia somo linalohusiana na mambo ya nyakati za mwisho ambalo lina kichwa kinasema huduma ya Eliya kabla ya ujio wa ufalme wa Mungu. Ministry of Elijah before the coming of the kingdom of God. Au unaweza ukasema kabla ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo mara ya pili. Ujio wa Yesu Kristo mara ya pili ndio pia utakaoleta ufalme wa Mungu kutawala hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na katika mfululizo wa masomo haya nataka uone kwamba msisitizo au mkazo hautakuwa kwa Eliya, bali utakuwa kwa Mungu wa Eliya ambaye ndiye Mungu wetu sote. Kwa sababu kila ambacho Eliya alikuwa anakifanya alikuwa anaongozwa na Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana tuelewe hapa, kwa sababu wakati mwingine unakuta watu wana focus katika anointing ya Eliya, wana focus katika Eliya, wanasahau kwamba Eliya alikuwa ni mtumishi. Pasipo Mungu Eliya asingeweza kufanya chochote. Kwa hiyo mkazo wa somo hauko katika Eliya kama Eliya, bali uko katika Mungu wetu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hiki kitu kitakusaidia wakati wa confusion, wakati mambo hayaeleweki. Usitafute neno la Mungu, bali mtafute Mungu wa neno. Ukimpata Mungu, Mungu amebeba neno. Mungu amebeba majibu ya maswali yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati mwingine watu wanakuwa wanatafuta majibu ya maswali walio nayo, wanatafuta majibu ya maswali ya matukio yanayoendelea, lakini kumbe cha muhimu kwangu mimi na wewe ni kuendelea kumtafuta Mungu. Tukimpata Mungu tutapata majibu ya maswali tuliyo nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kwa wana wa Israeli katika Agano la Kale. Wana wa Israeli walipokuwa wanapitia matatizo, walipokuwa wanapitia changamoto, wakati mwingine halafu wakawa wanatafuta neno. Mioyo yao haiko kwa Mungu, ila wanatafuta neno la Mungu litakalowapa majibu juu ya kile ambacho kinaendelea. Sasa kama ni msomaji wa Biblia, utaona ni kitu gani ambacho kilikuwa kinatokea. Ndio maana kitu cha muhimu kwangu mimi na wewe ni wakati wote kumtafuta Mungu, wakati wote kujinyenyekeza mbele za Mungu. Na Mungu ameachilia neema yake ili kuweza kutusaidia hata wakati wa mahitaji, si tu mahitaji ya kimwili, lakini hata kunapokuwa na nyakati zile ambazo watu wanahitaji kumsikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Msingi wa somo ni huu hapa, kwamba ili tuweze kuelewa unabii ambao unazungumzia mambo ya nyakati za mwisho kabla ya ujio wa Yesu Kristo au ujio wa Yesu mara ya pili, ni muhimu kwetu sisi kujiachilia mbele za Mungu ili Mungu aweze kutupa kuelewa neno lake na unabii ambao upo kwenye maandiko juu ya ujio wa Yesu mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kuelewa kile kitakachotokea, lazima tuelewe kile ambacho kilitokea. Ili tuweze kufahamu na kuelewa juu ya ujio wa Yesu Kristo mara ya pili, lazima tuweze kuelewa kile kilichotokea katika ujio wa Bwana Yesu mara ya pili, mara ya kwanza. Ujio wa Bwana Yesu mara ya kwanza unatufundisha kitu juu ya ujio wa Bwana Yesu mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, tunapokuwa tunasoma Biblia unakutana na watu kama kina Ibrahim, watu kama Isaka, watu kama Yakobo, watu kama Yusufu, au wafalme kama Mfalme Daudi au Mfalme Sulemani kwa sehemu moja, mfalme kama mfalme yule King Cyrus. Wote hawa kwa namna moja au nyingine ni vivuli vya Kristo, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba Torati na manabii vilikamilika katika Kristo. Kwa hiyo hata tunapokuwa tunasoma vitabu vya manabii, manabii kama kina Yona, manabii kama kina Eliya, kina Elisha, wote hawa ni picha ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana tunapokuwa tunajifunza masomo haya, nataka tumuone Kristo ambaye alikuwa anawatumia hawa watumishi wake katika nyakati tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ujio wa kwanza wa Bwana Yesu, Bwana Yesu alikuja kama mwana kondoo wa Mungu ili kufanya atonement ya dhambi zetu, mimi na wewe. Lakini katika ujio wa Bwana Yesu mara ya pili, Biblia inatuambia anakuja kama mfalme, anakuja kama simba wa Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapokuwa tunasoma maandiko juu ya nyakati za mwisho, kuna vipengele ambavyo ni vya muhimu. Kuna vitu vya msingi ambavyo vinaweza vikatusaidia ili tuweze kuelewa matukio yale ambayo yanazungumzia ujio wa Bwana Yesu mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Naona sauti sasa hivi iko vizuri zaidi. Kwa hiyo unabii tunaweza tukaugawa katika maeneo matatu, katika nyakati tatu. Kuna mambo ambayo manabii walitabiri ambayo yalikwisha kutimia kwa wakati ule, na kuna mambo ambayo walitabiri ambayo yalikuwa yanazungumzia juu ya ujio wa kwanza wa Kristo, na kuna mambo ambayo walitabiri ambayo yalikuwa yanazungumzia juu ya ujio wa Kristo mara ya pili. Kwa hiyo tunapokuwa tunasoma Biblia ni muhimu Roho Mtakatifu atusaidie na kutuwezesha kuelewa ni kipi ambacho nabii alikuwa anatabiri kwa wakati wake na ni kipi ambacho alikuwa anatabiri kwa ujio wa Yesu mara ya kwanza, na ni kipi ambacho alikuwa anatabiri kwa ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Na wakati mwingine utakuta maandiko ambayo andiko ni moja, lakini linazungumzia juu ya tukio lililotokea kwa wakati ule, halafu inazungumzia pia juu ya ujio wa Bwana Yesu mara ya kwanza, lakini pia ujio wa Bwana Yesu mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Nitaka uone huu uhusiano uliopo katika prophecies, hasa zinazohusiana na mambo ya nyakati za mwisho. Kumbuka pia, sio kila ambacho kilitokea kitakwenda kutokea. Kwa hiyo hatuwezi kusoma Biblia halafu kila tukio ambalo lilikwisha kutokea tukasema kwamba hili tukio litakwenda kutokea tena. Kuna mambo ambayo yalikwisha kutimia ambayo hayatatokea tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kile ambacho kitakwenda kutokea kabla ya ujio wa Yesu mara ya pili tayari kwa sehemu kilikwisha kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo, ili sasa mimi na wewe tuweze kuelewa matukio ambayo Biblia imeyataja yatakwenda kutokea kabla ya ujio wa Kristo, lazima tuelewe matukio ambayo yalitokea kwenye Biblia kabla ya ujio wa Yesu mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo matukio yanakuwa yalikwisha kutokea kwenye Biblia, halafu yanakwenda kutokea tena, ila katika great scale, yanakwenda kutokea kwa upana. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mzuri, Biblia imezungumza juu ya udanganyifu wa nyakati za mwisho, lakini ukisoma kwenye Biblia utaona kwamba udanganyifu tangu kwenye Agano la Kale ulikuwepo. Kwenye Agano la Kale ulikuwepo. Ukisoma wakati wa kanisa la kwanza tunaona udanganyifu ulikuwepo. Lakini Biblia inatuambia pia katika nyakati za mwisho udanganyifu utakwenda kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni tukio ambalo lilikwisha kutokea, ila linakwenda kutokea kwa upana zaidi katika nyakati za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia leo juu ya huduma ya Eliya. Huduma ya Eliya ili iweze kutusaidia kuelewa ujio wa Kristo mara ya pili. Elijah. Elijah. In Hebrew na tafsiri Eliyahu. In Greek Elias. Elijah means God, my God is Yahweh. My God is Yahweh. Bwana Yesu asifiwe. Na katika mfululizo wa masomo haya tutakwenda kusoma maandiko mengi. Kwa hiyo nikutie moyo, soma habari ya Eliya. Soma habari ya Eliya katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mpaka Wafalme wa Pili. Soma ile habari yote ya Eliya. Ukiwa unaifahamu angalau itakupa zaidi kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma maandiko katika kitabu cha Malakai, Malakai sura ya 4 ule mstari wa, tasoma kuanzia mstari wa 4. Malakai sura ya 4 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 6. Biblia inasema hivi: Ikumbuke torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horeb kwa ajili ya Israel wote, naam amri na hukumu. Mstari wa 5 anasema, angalieni Nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja ile siku ya Bwana iliyo kuu na kuogofya. Naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Nataka tuangalie zaidi ule mstari wa 5 unasema hivi: angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana. Siku ile ya Bwana, the day of the Lord, ambayo imekuwa prophesied sana kwenye Biblia. Kama kuna siku ambayo kwenye Biblia imetajwa sana ni siku ya Bwana. Siku ya Bwana imetajwa na manabii tofauti tofauti. Kwa anasema, angalieni, nitawapelekea Eliya kabla haijaja siku ya Bwana. Kwa hiyo maandiko haya unaweza kuona kwamba yanazungumzia juu ya ujio wa Eliya kabla haijaja siku ya Bwana. Bwana Yesu katika Mathayo 11, tasoma kuanzia 11 mpaka 15, alisema hivi akizungumzia juu ya Yohana Mbatizaji, mstari wa 11 nasema hivi: amini nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Mstari wa 12 anasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Mstari wa 14, na ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye Eliya atakaye kuja. Yeye ndiye Eliya atakaye kuja. Bwana Yesu anamzungumzia Yohana Mbatizaji, halafu anasema yeye ndiye Eliya atakaye kuja. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Eliya, Elisha na Yohana Mbatizaji wote walikuwa na roho moja. Eliya, Elisha na Yohana Mbatizaji wote walikuwa na roho moja. Biblia inatuambia kwamba Yohana Mbatizaji alikuja kwa roho ya Eliya na nguvu ya Eliya. Kwa hiyo ujio wa Yohana Mbatizaji kabla ya ujio wa Yesu mara ya kwanza unatufundisha juu ya huduma au ujio wa Eliya kabla ya siku ya Bwana, ile ambayo Malaki inasema kwamba nitawapelekea Eliya kabla haijaja siku ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa tutaanza kusoma maandiko yanayozungumzia juu ya utumishi wa Eliya. Nitasoma Wafalme wa Kwanza 17:1, halafu tutaenda Yakobo 5:17, halafu tutaenda Ufunuo 11:1 mpaka 6. Tuanze na Wafalme wa Kwanza 17. Biblia inasema hivi: basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahab, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Ila kwa neno langu. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya kwanza kabisa ambayo tunaisoma juu ya Eliya ni neno la Bwana ambalo linazungumza kwamba hakutakuwa na mvua. Ni kitu cha kwanza ambacho tunasoma juu ya Eliya. Sasa ukisoma ile sura ya Yakobo, ile sura ya 5 ule mstari wa 17 unatupa kuelewa zaidi kwamba ilikuwa ni kwa muda gani. Yakobo 5:17 anasema hivi, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Muda wa miaka 3 na nusu. Kwa hiyo Eliya analeta neno la Bwana kwa Ahab kwamba mvua haitanyesha kwa kipindi cha miaka 3 na nusu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini miaka 3 na nusu? Kwa nini miaka 3 na miezi 6? Ni kitu gani ambacho hii miaka 3 na miezi 6 ambayo tunaona hakuna mvua, ni kitu gani ambacho inatufundisha juu ya nyakati za mwisho? Tusome kitabu cha Ufunuo sura ya 11 juu ya wale mashahidi wawili. Tasoma mstari wa kwanza mpaka wa 6. Biblia inasema hivi, nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo, na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, wala usipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Miezi 42 ni miaka 3 na nusu. Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, hali wamevikwa magunia. Nao watatoa unabii siku 1260. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukapiga hesabu uangalie inazungumza kwa muda gani. Hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Mstari wa 5, na mtu akitaka kuwadhuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao, na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwadhuru, hivyo ndivyo impasavyo kuuawa. Hivyo ndivyo impasavyo kuuawa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna matukio ambayo Eliya alikuwa anaua watu, ambayo pia yanatufundisha kitu juu ya utumishi wa hawa manabii wawili na jinsi ambavyo watakuwa wanaua watu. Sasa hicho ni kitu kingine, lakini zaidi nitaka uangalie ile miaka 3 na nusu ambayo Eliya anasema kwamba mvua haitanyesha. Halafu ukisoma sasa ule mstari wa 6 anasema hivi juu ya hawa manabii mashahidi wawili, anasema hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao. Wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao. Wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe. Kile kile ambacho tunaona Eliya alikifanya, tunakiona pia kwa hawa mashahidi wawili. Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo kama watakavyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuelewe Kwa jinsi ya kawaida, kwa jinsi ya kawaida kabisa, mvua isiponyesha ni kitu gani ambacho kinatokea? Mvua isiponyesha inaleta njaa. Mvua isiponyesha inaleta njaa. Kwa hiyo hata wakati ule wa Eliya kulikuwa na njaa. Ndio maana hata tunasoma ile habari ya mjane wa Sarepta, tutakwenda kuisoma na kuangalia. Tunaona jinsi ambavyo njaa ilikuwepo wakati ule. Sasa ile njaa ya kimwili inatufundisha kitu juu ya njaa ya kiroho. Na kuto kunyesha mvua kwa jinsi ya mwili kunatufundisha pia kitu juu ya mvua ya kiroho. Kuto kunyesha katika ile miaka 3.5. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze na njaa. Njaa ambayo ni matokeo ya mvua kuto kunyesha. Mvua isiponyesha inaleta njaa. Sasa tuangalie hii njaa, Biblia inasemaje? Ukisoma kitabu cha Amos sura ya 8 ule mstari wa 11 na wa 12. Amos sura ya 8 inasema hivi, mstari wa 11. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Mungu. Bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Mungu. Kwa hiyo tunaona Mungu hapa anatumia njaa, anatumia neno njaa kuzungumzia watu kukosa kuyasikia maneno ya Mungu. Kama jinsi ambavyo njaa kwa jinsi ya mwili inafanya watu wakose chakula, Mungu anatumia njaa kwa ajili ya kufundisha juu ya watu kuto kusikia maneno ya Mungu. Sasa mstari wa 12, Biblia inasema hivi, nao watatanga tanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki, watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana wasilione. Bwana Yesu asifiwe. Kunapokuwa na njaa kwa jinsi ya mwili, watu wanatafuta chakula. Vivyo hivyo, kunapokuwa na njaa ya kiroho ya watu kuto kuyasikia maneno ya Mungu, watu wanatafuta chakula. Biblia kuna usemi unasema kwamba simba akiwa na njaa anafanyaje? Anakula majani. Simba akiwa na njaa hata majani anakula. Na hata kwa watu ni hivyo hivyo. Watu wakiwa na njaa wanakula hata pumba. Ndio maana hata leo kuna watu wengi ambao wanakula pumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna njaa ya kuyasikia maneno ya Mungu, kuna njaa ya kuisikia kweli ya Mungu. Kwa hiyo watu wanatangatanga kutafuta neno la Mungu, halafu wanakula pumba. Soma kwenye Biblia, angalia Israel walipomwasi Mungu, halafu Mungu akauficha uso wake. Israel walikuwa wanatafuta neno, kwa hiyo wakawa wanaenda kwa manabii kama kina Hanania. Kina Hanania wakawa wanawalisha pumba, wakawa wanawalisha chakula ambacho kwa jinsi ya mwili kinaonekana ni kizuri, lakini hakitoki kwa Mungu. Vivyo hivyo katika nyakati za mwisho watu watatafuta kulisikia neno la Mungu wasilione. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii haina maana watu hawatakuwa wanakula. Ndio maana kama kuna wakati ambao mimi na wewe lazima tuwe makini, ni nyakati za mwisho. Kitu gani ambacho unakula? Kitu gani ambacho ninakula? Bwana Yesu asifiwe. Nitaka zaidi uone hiyo njaa, kwamba mvua isiponyesha kunakuwa na njaa, na ile inatupa picha ya njaa ya kiroho ya watu kukosa kuisikia kweli ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona Eliya, ujio wa Eliya, kitu cha kwanza kabisa ambacho tunasoma ambacho Eliya anapeleka neno kwa mfalme Ahab ni kumpa habari itakayoleta njaa, kwamba kwa miaka 3.5 mvua haitakwenda kunyesha. Sasa tuangalie ujio wa Yohana Mbatizaji, kwa sababu ujio wa Yohana Mbatizaji mara ya kwanza kabla ya ujio wa Bwana Yesu mara ya kwanza unatufundisha kitu juu ya ujio wa Eliya kabla haijaja siku ya Bwana, maana yake kabla ya ujio wa Kristo mara ya pili. Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alikuja wakati upi? Yohana Mbatizaji alikuja baada ya nabii Malakai. Yohana Mbatizaji amekuja wakati hakuna nabii Israel kwa miaka 400. Kwa miaka 400 watu walikuwa hawalisikii neno la Mungu. Kwa miaka 400 hakukuwa na nabii ambaye alikuwa analisema neno la Mungu. Kwa miaka 400 kulikuwa na kiu na njaa ya kulisikia neno la Mungu. Kwa hiyo kabla sasa ya ujio wa Bwana Yesu, Mungu anamtuma Yohana Mbatizaji kwenda kuandaa njia. Kwa hiyo sasa Yohana Mbatizaji analeta chakula ambalo ni neno la Mungu wakati wa njaa, wakati watu hawayasikii maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inatuambia jinsi ambavyo watu walikuwa wanatoka katika pande zote kwenda kumsikia Yohana Mbatizaji na kuufuatia ubatizo wake, kwa sababu watu walikuwa na njaa, watu walikuwa na kiu. Vivyo hivyo, kabla ya ujio wa Yesu mara ya pili, kutakuwa na kiu. Kutakuwa na kiu ya kuyasikia maneno ya Mungu. Kutakuwa na kiu ya kuyasikia maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa ile Wafalme wa Kwanza ile 17 ambapo Eliya anasema kwamba kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Tuangalie sasa mvua. Mvua inatuzungumzia nini, au inatupa picha ya nini? Wakati wa Eliya alikuwa anazungumzia mvua kwa jinsi ya mwili, kwa hiyo mvua haikunyesha. Lakini nataka uone kwamba ile mvua kutokunyesha ilikuwa na kitu cha kiroho, ilikuwa na kitu cha kiroho ambacho neno la Mungu linatufundisha kwamba kitakwenda pia kutokea kabla ya ujio wa Kristo mara ya pili. Isaya 44. Ukisoma Isaya 44 ule mstari wa pili, ngoja nisome kuanzia mstari wa kwanza. Isaya ile sura ya 44 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, neno linasema hivi: lakini sikia, e Yakobo mtumishi wangu, na Israeli niliyekuchagua. Anasema Yakobo mtumishi wangu na Israeli niliyekuchagua. Na ni muhimu unapokuwa unasoma maandiko kuweza kuelewa Mungu anapokuwa anatumia Yakobo na anapokuwa anatumia Israeli, tofauti iko wapi? Tuendelee mstari wa pili. Bwana aliyekufanya na kukuumba toka tumboni, yeye atakayekusaidia asema hivi, usiogope, e Yakobo mtumishi wangu, na wewe Yeshuruni niliyekuchagua. Kwa maana, mstari wa tatu anasema hivi, kwa maana nitamimina juu yake, nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako, na baraka yangu juu yako utakao wazaa. Kwa hiyo anazungumza juu ya kumimina maji na anazungumza juu ya kumimina Roho katika mstari mmoja. Kwa hiyo kuna uhusiano kati ya maji na Roho Mtakatifu. Na tunaona hata Bwana Yesu alikuwa akitumia mifano ambapo alikuwa anazungumzia anataja maji, lakini anachozungumzia ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ile mvua kutokunyesha inatupa picha ya Roho Mtakatifu kutokumiminwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakutakuwa mvua, yani hakutakuwa na outpouring ya Roho Mtakatifu kwa kanisa kama mwili mmoja kwa ajili ya kuendeleza Injili, ila watu wa Mungu watakuwa na Roho Mtakatifu ndani yao. Biblia inasema, Bwana Yesu alisema akasemaje? Kwamba atakwenda kutuma msaidizi ambaye hatowaacha kamwe. Kwa hiyo Roho wa Mungu atakuwa pamoja na wanaoamini, lakini hatokuwa juu ya mwili wa Kristo kwa ajili ya kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakwenda kuangalia hii kwa undani. Ndio maana wakati wa kuhubiri Injili ya ufalme wa Mungu, Biblia inatuambia kwamba Injili ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote na kuwa ushuhuda, ndipo ule mwisho utakapokuja. Injili ya ufalme itahubiriwa wakati gani? Injili ya ufalme itahubiriwa kabla ya hii kiu ambayo Biblia inahitaji kutokea. Ndio maana mimi na wewe sasa tunatakiwa tuhubiri Injili ya ufalme wa Mungu. Usiku utakuja ambapo asipoweza mtu kufanya kazi. Kwa hiyo lazima tufanye kazi wakati nuru ipo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwamba Roho Mtakatifu hatawaacha watu wa Mungu, hatawaacha watu wa Mungu. Lakini nyakati zinakuja ambapo Roho Mtakatifu hatakuwa poured to the body of Christ kwa ajili ya kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kama mtu ambaye anaisikia kweli ya Mungu sasa haokoki. Watu ambao wanalisikia neno la Mungu lakini wanafanya mioyo yao kuwa migumu, hawa watu hawatakuja kuokoka kile kipindi ambacho cha miaka 3.5. Ndio maana Biblia inazungumza kwamba wale wote ambao majina yao hayakuandikwa katika kitabu cha uzima, wote wataipokea chapa ya mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo maandiko yanatuambia. Ukisoma ile Mathayo 24:14 inasema kwamba injili ya ufalme itahubiriwa kwanza. Fungue Mathayo ile 24. Anasema hivi, Bwana Yesu anatoa ishara tofauti tofauti ambazo zitakwenda kutokea kabla ya ujio wake wa mara ya pili. Halafu mstari ule wa 14 anazungumza kitu. Anazungumza kwamba tena habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote kuwa ushuhuda na mataifa. Hapo ndipo ule mwisho utakapofika, utakapokuja. Kwa hiyo injili ya ufalme itahubiriwa kwanza kabla ya ujio wa Kristo mara ya pili. Na huduma ya Eliya katika kile kipindi cha miaka 3.5 ambapo kulikuwa na njaa inatufundisha kitu juu ya huduma ya Eliya katika kile kipindi cha miaka 3.5 ambacho Biblia inasema kwamba wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Na mimi nataka tuweze kupata uhusiano uliopo kati ya huduma ya Eliya wakati ule na huduma ya Eliya wakati ule wa miaka 3.5. Bwana Yesu asifiwe.
Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18, nitasoma mstari wa 4. Nitasoma mstari wa 3 na wa 4. Biblia inasema hivi: Ahab akamwita Obadia aliyekuwa juu ya nyumba yake. Kumbuka kwamba Ahab, tutakwenda kuangalia baadaye kwa undani. Ahab ni picha ya mpinga Kristo atakayeinuka, na mke wake Jezebel ni picha ya the Harlot Church ambayo imetajwa katika kitabu cha Ufunuo. Lakini tunaona hapa Ahab akimwita Obadia aliyekuwa juu ya nyumba yake. Na huyo Obadia alikuwa mwenye kumcha Mungu. Kwa hiyo una Ahab ambaye ni picha ya mpinga Kristo, lakini amemweka Obadia ambaye anamcha Mungu juu ya nyumba yake. Sasa angalia kitu Obadia alikuwa anafanya. Mstari wa 4 inasema hivi: kwa kuwa ikawa Yezebel alipowaua manabii wa Bwana, Obadia akatwaa manabii 100 akawaficha 50 50 katika pango, akawalisha chakula na kuwapa maji. Akawalisha chakula na kuwapa maji. Ukiendelea kusoma hii habari unaona baadaye Obadia anakutana na Eliya, nabii Eliya. Mstari wa 7 inasema hivi: na Obadia alipokuwa njiani, unaweza kusoma habari yote. Kumbe Eliya akakutana naye, akamtambua, akaanguka kifudifudi, akanena, je, ni wewe bwana wangu Eliya? Kwa hiyo pamoja na kwamba Eliya alikuwa mmoja, lakini kuna kina Obadia ambao pia walifanya kazi pamoja na Eliya. Vivyo hivyo katika nyakati za mwisho kuna wale manabii, kuna wale mashahidi wawili ambapo tunaona ministry ya Elijah, lakini pia Mungu atakuwa na kina Eliya, atakuwa na kina Obadia maeneo tofauti tofauti. Na moja ya kazi ambayo tunaiona Obadia alifanya ni kwamba aliwaficha manabii wa Mungu, halafu akawalisha kwa mafungu, akawalisha 50 50, akawa anawalisha. Moja ya kitu ambacho huduma ya Eliya itafanya katika nyakati za mwisho ni kuwalisha watu wa Mungu katika makundi madogo madogo. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, katika nyakati za mwisho chakula hakitakuwa katika mega churches. Kumbuka hicho kitu, hakitakuwa katika mega churches, ila kitakachokuwa kinatokea ni Eliya, ni kina Obadia kulisha watu wachache wachache. Tutaangalia pia kitendo cha Eliya kwenda kwa mjane wa Sarepta na jinsi ambavyo yule mjane alikula kwa muujiza. Tutakwenda kuangalia. Lakini hapa tunaona Obadia ambaye anafanya kazi kwa Ahab, ambaye ni kivuli cha mpinga Kristo, anatumia nafasi yake kwa ajili ya kuwahudumia watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo Mungu atakuwa na watu wake katika nafasi za duniani, halafu atawatumia kwa ajili ya kuwalisha watu wake kama jinsi ambavyo Obadia alifanya, lakini watakuwa wanafanya kwa siri, kwa sababu Ahab, Jezebel wanatafuta kuwaua manabii. Lakini kumbe Obadia ambaye anafanya kazi ambaye yupo kwa Ahab, yupo kwa Jezebel, anatumia ile nafasi yake na kuwalisha na kuwapa chakula, maji kwa makundi Ya 50 50. Halafu ule mstari wa 13, Obadiah anasema, je, bwana wangu hakuambiwa nilivyofanya hapo Yezebeli alipoua manabii wa Bwana, jinsi nilivyowaficha manabii wa Bwana watu 150 50 katika pango, nikawalisha chakula na kuwapa maji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini 50 50? Soma kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 14, au ngoja nisome kuanzia mstari wa 12. Luka 9:12 mpaka 14. Anasema, na jua likaanza kushuka, na jua likaanza kushuka, na jua likaanza kushuka. Narudia kwa sababu Biblia inapokuwa inazungumzia matukio ambayo inazungumza juu ya jua kuanza kushuka, kuna siri ambayo imefichwa juu ya nyakati. Na jua lilipoanza kushuka, wakamwendea wale tenashara, wakamwambia, uwage mkutano ili waende katika vijiji na mashamba ya kando kando, wapate mahali pakulala na vyakula, maana hapa tulipo ni nyika tupu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana Yesu amewapeleka hawa watu mahali ambapo ni nyika tupu, mahali ambapo hapana chakula. Halafu mitume wale tenashara wanamwambia waruhusu watu waende vijijini wakatafute chakula. Kwa nini Bwana Yesu anawapeleka hawa watu mahali ambapo hapana chakula kabisa? Halafu mstari wa 13 anasema, akawaambia, wapeni ninyi chakula. Anawaambia neno la kiimani, wapeni ninyi chakula. Wakasema, hatuna kitu zaidi ya mikate mitano na samaki wawili, tusipokwenda tukawanunulie watu hawa wote chakula. Kwa kuwa wanaume waliokuwako walipata kama 5,000. Akawaambia wanafunzi wake, huyu ni Bwana Yesu, akawaambia wanafunzi wake, waketisheni watu kwa safu, kila safu watu 50, kila safu watu 50. Obadiah naye pia alikuwa analisha watu kwa makundi ya watu 50 50. Bwana Yesu anawapeleka nyikani, halafu anawaambia wagawanye katika safu ya watu 50. Halafu Bwana Yesu anawalisha kwa muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitaka uone kile kilichotokea wakati wa Eliya na kile ambacho kinatokea hapa kwa Bwana Yesu, ambapo anawapeleka nyikani. Kumbuka nyikani, kitabu cha Ufunuo nafikiri ni sura ya 12, nazungumzia juu ya yule mwanamke aliyepelekwa nyikani ambapo amekwisha kuandaliwa. Kwa hiyo nyika, kuna kitu ambacho Mungu anatuambia juu ya mahali ambapo amewaandalia watu wake. Halafu sasa Mungu atakuwa anawalisha, na Bwana Yesu hapa tunaona akiwalisha katika kwa safu za watu 50 50. Na vivyo hivyo katika nyakati za mwisho, watu wa Mungu, wale ambao mioyo yao ipo kwa Mungu, Mungu atakuwa na namna ambavyo atakuwa anawalisha katika safu za watu kidogo kidogo. Kama nilivyosema, katika nyakati za mwisho chakula hakitakuwa kwenye mega churches. Chakula hakitakuwa kwenye mega churches. Chakula cha kweli ambacho watu watakuwa wanakula, watu watakuwa wanakula kama jinsi ambavyo Obadiah aliwalisha wale watu, kama jinsi ambavyo Bwana Yesu aliwalisha hawa watu kwa safu za watu 50 50. Inatupa picha ya namna ambavyo Mungu atakwenda kuwalisha watu wake.
Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anaandaa the remnant, anaandaa watu ambao atakwenda kuwatumia katika nyakati za mwisho, ambao watakuwa wanawalisha watu wake katika makundi madogo madogo. Tutaingia kwenye kipengele cha miujiza. Katika nyakati za mwisho utaona kwamba Mungu atafanya miujiza kwa ajili ya watu wake, kwa sababu kutakuwa na mazingira ambayo pasipo muujiza haitawezekana. Biblia inasema kwamba hakuna atakayeweza kuuza wala kununua isipokuwa ana chapa ya mnyama. Sasa umejiuliza, Mungu atawahudumiaje watu wake? Kwa sababu sio kila mtu atapokea chapa ya mnyama. Walio wa kweli wa Kristo hawatapokea chapa ya mnyama. Na ile kwamba hawataweza kununua wala kuuza haina maana kwamba hawatakula. Bwana Yesu asifiwe. Miujiza ambayo Bwana Yesu alikuwa anaifanya, hasa huu ambao nimeutaja pale ambapo aliwalisha watu, inatufundisha kitu juu ya nyakati za mwisho, kwa sababu kumbuka, ni kitu Bwana Yesu amekifanya, lakini pia ni tukio ambalo lilifanyika katika Agano la Kale. Kwa hiyo amechukua lile lile lililofanyika ambapo watu walilishwa katika makundi ya 50, yeye naye pia akafanya kitu kile kile. Kwa hiyo huu ni mfano wa unabii ambao ulifanyika wakati wa Obadiah, lakini pia ulikuwa unazungumzia juu ya ujio wa Bwana wa Kristo, wa kile ambacho Bwana Yesu atakifanya katika kulisha watu katika safu ya 50 50, lakini pia unatufunulia kitu ambacho Mungu atafanya kwa watu wake ambao watakuwa katika nyika. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka uone kwamba Mungu wa Eliya ndiye atakayekuwa anafanya. Ni Mungu wa Eliya, sio Eliya, bali ni Mungu wa Eliya. Nyuma ya Eliya kuna Mungu, na huyo ndiye ambaye mimi na wewe tunatakiwa tumtafute. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, ukimpata Mungu, ukiwa na Mungu ndani yako, ukiwa na Bwana Yesu ndani yako, una kila alicho nacho Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna vingine ambavyo vitakwenda kutimia katika ujio wa Kristo mara ya pili. Biblia inasema, alisema kwamba yule mtumwa mwaminifu ambaye alipewa kuwalisha watu. Kwa nini anazungumzia chakula? Kuwalisha watu, kuwapa watu chakula kwa majira. Anasema heri mtumwa yule bwana wake atakaporudi atamkuta anafanya vile. Kwa nini? Biblia inasema hivi, atamweka juu ya vyote. Na Biblia inaposema atamweka juu ya vyote, maana yake atamweka juu ya vyote. Ukitaka kama unabisha, soma Biblia. Kitu gani ambacho Mungu amewaandalia wale wampendao, na nafasi ambazo watu wa Mungu wanazo na watakuwa nazo katika ujio wa ufalme wa pili, katika ujio wa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, hata kama unapitia dhiki ya aina yoyote, ulicho nacho ni kikubwa kuliko hata huyu tajiri wa dunia ambaye hana Mungu. Ndivyo ambavyo Mungu anawaangalia watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo nitaka zaidi ni uweke huu msingi katika yale maandiko ya Wafalme wa Kwanza 17 ambapo Eliya anasema hakutakuwa na mvua. Kwa hiyo kile kilikuwa ni kipindi cha njaa. Tunaona katika ujio wa Yohana Mbatizaji akiandaa ujio wa Kristo. Yohana Mbatizaji anakuja wakati kuna njaa, wakati watu hawayasikii maneno ya Mungu. Vivyo hivyo katika ujio wa Eliya mara ya pili itakuwa wakati watu wana njaa, na hata sasa kuna njaa ya watu kuyasikia maneno ya Mungu. Wakati wa Eliya alikuwa yuko peke yake, halafu yuko na manabii wale Wa uongo. Wangapi? 400 wale wa Baali, 450 wa Baali na 450 wa yule nani yule aliyetajwa, yule mungu mwingine. Lakini wote ni manabii wa uongo. Sasa kitu ambacho watu huwa wanasahau ni kwamba wale manabii wa Baali ambao wametajwa, wale walikuwa ni Waisraeli. Sio kwamba walikuwa ni wapagani. Walikuwa ni Waisraeli ambao wameifuata miungu mingine, halafu sasa wamejiunganisha na mungu Baali. Kwa hiyo sasa wanatabiri kwa jina la Baali. Halafu tunaona Eliya ndiye ambaye anatabiri kwa jina la Mungu. Na nilitaka uone ile ratio iliyokuwepo, jinsi ambavyo huyu nabii mmoja wa Mungu anashindana na manabii 900 wa uongo, 450 wa Baali. Halafu ukienda katika ile sura ya 22 wakati wa Mikaya, tunaona pia picha ile ile ambapo manabii 450 wa Baali wote wanamwambia mfalme neno moja, halafu Mikaya nabii wa kweli wa Mungu anakuwa ni mmoja. Kumbuka hiki kitakusaidia hata katika nyakati hizi na nyakati za mwisho. Kwa kila nabii wa kweli wa Mungu mmoja, kuna mamia ya manabii wa uongo. Kwa kila nabii wa kweli wa Mungu mmoja, kuna mamia ya manabii wa uongo. Kwa hiyo Mungu atusaidie mimi na wewe tuwe na discernment ya kujua yupi ni wa Mungu na yupi si wa Mungu. Mungu akubariki. Tutaendelea na hili somo kwa kadri ambavyo Mungu atakwenda kutusaidia. Kwa hiyo leo tulifocus zaidi katika kipengele cha njaa na mvua, ambapo vinatuambia juu ya njaa ya neno la Mungu, lakini pia inatuambia kitu juu ya Roho Mtakatifu. Lakini pia tumeangalia jinsi ambavyo Mungu alikuwa akiwahudumia watu wake wakati wa Obadiah, ambapo Obadiah ambaye alikuwa anafanya kazi kwa Ahab alitumia nafasi yake kwa ajili ya kuhudumia watu wa Mungu. Kwa hiyo katika somo lijalo au linalofuata tutakwenda sasa kuangalia namna ambavyo Ministry of Elijah itakwenda kutumia miracles katika kuhudumia watu wa Mungu katika nyakati za mwisho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni, Mungu uliye hai, sante kwa ajili ya siku ya leo, sante kwa ajili ya neno lako. Nami Mungu nasema asante kwa kuwa imekupendeza tuweze kuanza somo hili, na ninaomba Mungu ukazidi kutufundisha na kutufunulia kweli yako, ili zaidi kwamba tuzidi kufanana na mwanao Yesu Kristo, kwani hicho ndicho ambacho umetuitia, kwamba tukaweze kuenenda kama yeye alivyoenenda. Lakini pia hii ni pamoja na kuijua kweli yako na kujua yale ambayo Mungu umewaandalia watu wako na namna ambavyo Mungu utakwenda kuwahudumia watu wako, hasa katika zile nyakati za dhiki ambazo Biblia inatuambia kwamba mambo yale hayana budi kutokea. Bado imani yetu na kimbilio letu ni Mungu, ni wewe. Tutaendelea kukutegemea wewe, kwani tunajua kabisa kwamba Mungu tukiwa na wewe tuko salama. Nami ninaomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye Mungu ana kiu ya kuendelea kutafuta ufalme wako na kutafuta wewe, zidi kuwalisha watoto wako Baba kwa kadri ambavyo inakupendeza. Nakushukuru na kutukuza. Ninaomba haya ni katika Kristo Yesu. Amen. Amen. Basi Mungu awabariki, Mungu awalinde. Asante.